Na ninachukua ahadi, nitakuja kuuliza swali. Nachukua ahadi, ikipatikana aya kwenye Biblia inasema Sabato ni siku ya Jumamosi, wallahi wa billahi wa talahi, Mungu afute amali zangu na hawa Waislamu wote, wallahi leo wanakuwa wasabato hapa. Biblia iseme Sabato ni Jumamosi. Mmepiga haleluya? Biblia iseme. Mimi naweza kuwapa, nafikiri mimi naweza kuwapa na uhakika.
Ameahidi hapa kwamba ikitolewa aya kwamba siku ya Sabato ni Jumamosi, huyu bwana amesema yuko tayari kubatizwa. Sasa dakika moja niiweke sawa, nimwahidi, nimlipe alichokiahidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Msomaji, Luka 23:53.
Naam.
Piga hiyo.
23:53 inasema, kisha akaushusha mwili huo toka msalabani,
Twende pale. Sikiliza sana Bwana Mazinge.
akauzungushia sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lilokuwa limechongwa
Sawa. Siku ile Yesu alipokuwa anakufa msalabani, twende.
ambalo alikuwa limetumika. Siku hiyo,
Siku hiyo, sikiliza Mazinge. Siku hiyo ilikuwa Ijumaa,
ilikuwa Ijumaa, na maandalio ya siku ya Sabato
na maandalio ya siku ya Sabato.
yalikuwa yanaanza.
Endelea kidogo, endelea, endelea msomaji.
Wale wanawake walioandamana na Yesu kutoka Galilaya walimfuata Yosefu, wakaliona lile jiwe jinsi lilivyowekwa na mwili wake Yesu.
Sawa. Sawa.
Alafu akarudi nyumbani, wakayatayarisha manukato yao na marashi yao.
Sawa. Twende.
Siku ya Sabato walipumzika kama ilivyoamriwa na sheria.
Siku ya Sabato kama nini? 24:1 inasemaje?
24:1 nasema, Jumapili alfajiri na mapema,
Jumapili alfajiri na mapema.
wale wanawake waliokwenda kaburini.
Inatosha. Kwa hiyo hapa nazungumza siku tatu, siku ya Ijumaa, Sabato na Jumapili. Hivyo Sabato ama Sabato ni siku iliyo katikati ya Ijumaa na Jumapili. Bwana sifiwe.
Amen.
Akasema imetajwa Ijumaa na Jumapili. Mbona umesahau siku iliyo katikati ya Ijumaa na Jumapili? Kwani ni lini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si hata akili ya kuzaliwa tu inakufundisha kwamba ni Jumamosi. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe mwenyewe kuhesabu, ukifika Ijumaa huruki kwenda Jumapili, unapitia Jumamosi ndio unaenda Jumapili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ili Mazinge wewe ukuliona, lakini kwa sababu uliomba neno Jumamosi, ngoja nikupe. Biblia ina mambo mengi. Msomaji, 27 Matendo, soma hiyo.
Naam, Matendo 27 inasema, Jumamosi,
Si uliomba haya, sikiliza sasa. Jumamosi, rudia.
Jumamosi
Jumamosi jioni.
jioni tulikutana ili kumega mkate.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Jumamosi jioni tunakutana kumega nini? Bas.
Profesa.
Maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wala huu sio mkate wa Bakhresa, ni mkate neno la Mungu. Ndio maana Biblia, ndio maana Qur'ani inasema ya kwamba amri ya kuitunza siku ya Jumamosi iliwekwa na amri ya Mwenyezi Mungu, lazima kufanywa. Bwana asifiwe.
Kwenda katika mada ya pili. Ya kwanza imekwisha, ni mada ya pili kwenda kuijua siku takatifu ya ibada kati ya watasema walimu wao wenyewe. Lakini kabla sijamkaribisha mwenyekiti, kwa sababu wao ndio watakwenda kuanza, kwa sababu wao ndio wametohoa hii mada. Mwalimu Yohana, umenipa kazi na ujumbe huu nikufikishie kwa niaba ya Waislamu. Mara nyingi umekuwa ukisoma aya hapa za Kiarabu, vijana wanacheka huku. Sasa umeletea maswali mengi kwamba wanatamani vijana ya Kiarabu, nikamwambia sio pahala pake. Kwa hiyo ninachoomba tu, wakati mwingine jitahidi kuisoma lugha vizuri, maana hawa wote wanacheka. Sasa sielewi ni kwa nini. Mwenyekiti mwenza, karibu kwa kufungua mdahalo.
Naam, shehe ama mwenyekiti mwenza, ninashukuru sana, lakini nikuhakikishie kwamba meza yangu ya walimu imesheheni elimu.
Na kwa maana hiyo hata kama ikibidi tuendeshe mdahalo kwa lugha ya Kiarabu tu, hiyo haina shaka kabisa. Tunao wasomaji, tunao waendesha mada, tumetulia kabisa. Na hapa tusidanganyane kwamba kuna aya zinakosewa. Huku tumeshiba vizuri, tunaangalia kinachosomwa kwa hukumu zake za herufi, kila kilivyo kinachosomwa ni sahihi kabisa. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Moja kwa moja nimkaribishe Mwalimu Shem Chisumo kwa ajili ya dua.
Basi tuombe. Mwenyezi Mungu, wewe muumba wa mbingu na ardhi, tunakushukuru kutujalia tena katika masaa ya alasiri, kutukutanisha sisi sote kwa ajili ya kuketi mahali hapa kujifunza maneno yako ya haki ya Mwenyezi Mungu. Tunakushukuru kwa sababu tumekuja. Tunaomba Roho Mtakatifu azungumzaye ndani ya mioyo yetu na kufundisha na kutuelekeza, aguse kila mmoja wetu kwa namna ya pekee, ili kile ambacho kinakuja kuzungumzwa katika mimbari hii watu wengi wakaelewe na kuvutwa na ukweli wako, na hatima yake siku utakaporudi mara ya pili sisi sote tuingie katika pepo yako. Amani yako itawale sasa mahali hapa, ndivyo tunavyoomba katika jina la Yesu Almasihi, amen.
Kwa hiyo moja kwa moja bila kupoteza muda, mada tumekwisha kuisikia, nami ni mwinue mhadhiri kwa ajili ya kuanza mada hii, na si mwingine ila ni mhadhiri Philbert Mwanga. Karibu sana katika mimbari kwa ajili ya kuwaeleza na kuwaonyesha watu ni ipi siku ya ibada. Karibu sana mtumishi. Dakika 30 kupeleka mada.
Basi nina wasalimu nyote, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, sasa hoja yangu ya msingi mchana wa leo, siku ya ibada ya kweli ndani ya Qur'an na Biblia ni ipi? Leo dunia ya watu wanaomwabudu Mwenyezi Mungu, na wengi wanaamini ya kwamba Mungu ni mmoja, na nikawa najihoji maswali, kama Mungu ni mmoja na pepo tunayotaka kwenda ni moja, namna gani Mwenyezi Mungu awe na siku nyingi za ibada? Mara huyu afanye Jumapili, yule afanye Ijumaa, huyu afanye Jumamosi, mara mwingine nimekuta mahali fulani wanafanya siku ya Alhamisi. Sasa kwa sababu tunavyo vitabu vya miongozo ambavyo hivyo vinatuongoza, tunapozungumza ibada, kuna umuhimu tuanze kutafiti kile ambacho Mwenyezi Mungu anasema, maana siku ya ibada haipigiwi kura. Mwenyezi Mungu ndiye anayeweka siku ya kuabudiwa, maana yeye ndiye anayeabudiwa. Wanadamu hawaruhusiwi kuwa na kikao cha kujadili tumwabudu siku gani. Huo utakuwa ni uasi mkubwa sana. Sasa tunavyo vitabu vya mwongozo vinavyotuongoza wanadamu wote. Sasa mimi nitaanza na kitabu ambacho wengi wenu ambao mnasikiliza upande wa Kristo hamkitambui ama hamkitumii, kitabu cha Qur'ani tukufu. Hebu anza sura ya 3 aya ya 3.
3:3 anasema 3:3 anasema amekuteremshia kitabu kwa haki kinachosadikisha yaliyo kabla yake, na alikuteremshia Taurati na Injili.
Ametuteremshia kitabu ambacho kinatusadikisha yaliyokuwepo kabla yake. Hicho kitabu alikitabu ni kitu gani? Amesema Taurati na Injili. Na ukisema Taurati na Injili, iwe ni Muislamu au Mkristo, ndiyo lugha tunasema ni Biblia. Ndicho kitabu ambacho kimeteremshwa kabla ya Qur'ani.
Waislamu wa kweli wanaamini vitu vikubwa vinne. Wanaamini habari ya Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani. Huyo ni Muislamu aliyekamilika. Muislamu kipande ni yeye anayeamini tu Qur'ani peke yake. Hebu fungua sura ya 5 aya ya 43. Tuone Biblia inavyotuongoza katika haki.
5:43 unasema, na watakuwekeaje wewe kuwa hakimu, nao wanao Taurati yenye hukumu ya Mwenyezi Mungu? Kisha baada ya hayo wakakengeuka, wanakengeuka unapowahukumu, na hao si wenye kuamini lolote, basi tu wanafanya kazi.
Mwenyezi Mungu ameweka kinachotuongoza, Taurati, sheria zake, maagizo yake. Sasa wapo watu wanakengeuka, wanaacha maagizo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lazima wapite njia ambayo sio sahihi. Kwa hiyo sisi tunavyo vitabu vya miongozo vinavyotuongoza kujua, maana mimi ni kiumbe, simpangii Mwenyezi Mungu kwamba eti ni mwabudu siku gani. Yeye amekwisha weka alipoumba dunia hii, msingi wa ibada, siku ya kuabudu aliipachika, aliweka mapema. Fungua kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Twende kwa haraka. Mungu ameumba mbingu na nchi kwa siku sita. Qur'ani inakubali, Biblia inakubali. Sasa je, hizo siku sita ipi aliifanya kwa ya ibada? Twende.
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa.
Hiyo ni Taurati ya Nabii Musa. Amesema wazi ya kwamba Mwenyezi Mungu alipoumba ulimwengu wetu kwa siku sita, akaitenga siku ya saba. Si kwamba amechoka, alipumzika kuweka ishara kwamba wanadamu wote waitunze. Na Biblia inasema akaibariki, akaitakasa. Neno kutakasa ndipo mahali ambapo tunapoachana. Neno kutakasa, akaset aside, akaitenga kando kwa matumizi yake. Hapo ndipo mahali unatakiwa ushikilie kwa makini. Mambo makubwa matatu: amepumzika, ameibariki, ameitenga kwa matumizi ya ibada. Ipi? Ya saba, wala si ya kwanza wala ya sita. Mtu yeyote atakaye kwenda kinyume na hapo anailaani, maana yeye amekwisha bariki, mwanadamu hawezi kutangua. Sasa hebu nikuulize swali. Qur'ani inasema wazi kwamba dunia iliumbwa kwa siku sita. Je, ni siku sita namna gani? Sura ya 7 aya ya 54.
7:54 anasema, hakika Mola wenu ni Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi kwa siku sita, kisha akatawala juu ya arshi yake.
Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi kwa nyakati sita, ama kwa lugha nyingine nasema I am. Neno hili watafiti wanazuoni wanaeleza kwamba hii ni nyakati za masaa 24, yani akrabu, masaa ambayo ni halali, ambapo inaongozwa na jua, sio mambo ya kunabii. Kwa hiyo ni siku sita. Sasa wakati fulani Qur'ani inaelekeza kama mna utata na jambo fulani katika maandiko ndani ya Qur'ani yanakusumbua, usihangaike. Hebu waulize ambao Mwenyezi Mungu aliwapa wahai mapema kabisa, aliwapa mafunuo mapema kabisa, wana majibu. Hao ni wakina nani? Waliofunuliwa Taurati, Zaburi na Injili. Hebu soma Qur'ani sura ya 10 aya ya 94.
10:94 anasema, na kama unayo shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia, basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako.
Na kama una nini?
Unayo shaka,
Shaka. Kama una mashaka katika hiki kitabu ambacho tumewateremshia Qur'ani hii, ufanyeje?
waulize wale wasomao vitabu kabla yako.
Wale wasomao vitabu vya Taurati, Zaburi, Injili wana majibu. Sasa niwafundishe sasa. Sasa twende kwenye Taurati Kutoka 20. Je, Mwenyezi Mungu Uliweka ni amri kwamba ni wanadamu wote waabudu siku ya saba, ama ni hiari ya watu? Je, imani zinaweza kukaa na kujadili kwamba tuweke siku fulani, ama ni amri ya milele? Kutoka 20 ule mstari wa 8 hadi wa 11.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Lakini siku ya ngapi?
Siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ni ya nani? Ya nani? Yupi? Endelea.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako,
Usifanye kazi yoyote, wewe unayenisikiliza, wala mtoto wako aliko, wala binti yako, wala mtumwa wako, hata mjakazi wako, wala mnyama wako kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
wewe wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Kwa nini? Alafu
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
akaitenga. Weka Kiswahili hapo. Kutakasa. Kilichotakaswa na Mungu mwanadamu hawezi kukichafua, labda huenda atafuta laana. Hapa nasema hii ni amri ya 4 katika maandiko ambapo Musa alipewa juu ya mlima Sinai. Ni agano la milele. Siku ya ibada ni mojawapo ya amri 10, sawa na kuzini, sawa na kuiba. Yaani mtu ambaye hazini, hatunzi Sabato, wako sawa. Yule asiyetunza Sabato na anayezini wanakuwa ni ndugu tu, mtu na ndugu yake. Kwa nini? Maana Mwenyezi Mungu alitoa amri 10. Ukivunja moja anahesabu umekosa zote, maana umemkosa heshima kwake na utii kwake. Hebu sikiliza. Je, Qur'ani inakubali kwamba kuna amri 10 ambazo Musa alipewa huko Sinai? Sura ya 7 Qur'ani aya 148.
Na baada yake, baada ya kutoka kwake kwenda kupokea Taurati, watu wa Musa walifanya kwa mapambo yao ndama kiwiliwili tu kilichokuwa na sauti, kisichokuwa na roho.
Endelea.
Waliyayusha vyombo vyao vya fedha na dhahabu, wakaunda sura ya ndama, wamwabudu kwa kuona kuwa Nabii Musa hakuwafanyia sura ya Mungu, Mungu wa herufi ndogo.
Sawa. Mungu wa herufi ndogo. Wakachonga ndama wa dhahabu wamwabudu. Na amri inasema, amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kitu chochote kilicho juu mbinguni wala duniani wala chini majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia wala kuviabudu. Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza na maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha mchukiao, nami na rehema FF wanipendao na kushika amri zangu. Kwa hiyo wale wanaopata rehema za Mwenyezi Mungu ni wale wanaoshika amri za Mungu. Hao. Hebu aya 150 soma hapo.
150 nasema, na aliporudi Musa kwa watu wake, hali ya kuwa amekasirika na kuhuzunika kwa kusikia hayo, alisema, unaibu mbaya mmemfanyia nyuma yangu, mmenifanyia nyuma yangu baada ya kuondoka. Je, mmeitangulia
Mmeitangua amri, sawa
amri ya Mola wenu, mkafanya yenu kabla ya kujua atakayokuamrisheni?
Kwa hiyo Musa amekwenda kupokea amri 10, wanakuja na shangaa tayari wamemwasi Mwenyezi Mungu. Hebu soma aya 144 hapo hapo katika sura ya 7 na 145.
140 anasema, akasema Mwenyezi Mungu, ee Musa, mimi nimekuchagua juu ya watu wote kwa ujumbe wangu na kwa kusema nawe kwangu. Basi pokea haya niliyokupa, na wewe miongoni mwa wanaoshukuru.
145
Anasema, na tukawaandikia katika mbao kila kitu, na tukamwandikia katika mbao kila kitu, mawaidha ya kila namna na maelezo ya kila jambo.
mbao.
Basi yashike kwa imara na uwaamrishe watu wako wayashike bora haya.
Hayo yaliyoandikwa katika hizo amri 10, katika mbao mbili za mawe ndizo zinazoitwa amri 10. Kuna wengine waliokuwa wanasikia wanasema Musa alikuwa Muislamu. Sasa ameambiwa hivi, huyo Muislamu Musa awaamrishe washike hiyo Sabato, maana ni amri ya 4, na wakivunja au sio Waislamu wa kweli, ni waasi.
Amri ya 4. Tutawauliza kama wanashika.
Haya, tuendelee. Sasa kuna aina za Sabato ngapi? Maana kuna waweza mtu kainuka hapa akasema Sabato zimegombelewa msalabani. Sikiliza. Sabato ndani ya Biblia, neno Sabath au Sabbath maana yake ni pumziko.
Sasa kuna pumziko la siku ya saba, kuna pumziko la mwaka wa saba, kuna pumziko la mwaka wa 49 kuelekea mwaka 50, kuna pumziko la mwezi wa saba tarehe 15. Katika Biblia ukisoma uwe mtaalamu. Sasa hapa nasema tunazungumzia sabato ya siku ya saba ambapo ilitolewa na Mungu pale Edeni. Hizi zingine zimekuja baada ya uasi. Wanapewa mapumziko kama sehemu ya ibada ya kutafakari mambo ya upatanisho na Mungu wao. Sasa hii hayo unayopata wapi hizo sabato? Walau 23 usije ukazigusa hapa. Alafu pia siku ya saba imetajwaje kwenye Qur'ani sasa? Hiyo siku ya saba ya juma ambayo ndio takatifu. Sura An-Nisa sura ya 4 aya 154. Soma.
454 anasema na tukayanyanyua milima juu yao hao Mayahudi kwa kufanya agano nao na kufuata Taurati. Na tuliwaambia liingieni lango la nchi ya Shamu hali ya kuinama kama mna rukuu, wakapinga. Na pia tukawaambia msiruke mipaka, msiruke mipaka kwa kuivunja taadhima ya Jumamosi.
Msiruke mipaka. Kama mmeamua kuasi, msiruke mipaka kwa kuivunja taadhima ya siku ya Jumamosi. Hebu soma aya ya 47 hapo.
Aya ya 47 anasema, enyi mliopewa kitabu, enyi mliopewa kitabu, aminini, aminini tuliowateremshia yanayosadikisha,
Enyi mliopewa kitabu, aminini tuliowateremshia. Kama umepewa kitabu, Mwenyezi Mungu anasema yaaminini, yameandikwa ndani ya Qur'ani, yaamini.
yaamini tuliowateremshia yanayosadikisha yale yaliyo nanyi, kabla hatujazigeuza nyuso tukazipeleka kisogoni,
Wote wasioyaamini maandiko Mwenyezi Mungu ametoa hukumu yake kwamba atazigeuza nyuso zao kuelekea kisogoni. Hebu sikiliza.
au kuwalaani kama tulivyowalaani watu walioharibu utukufu wa Jumamosi. Na amri ya Mwenyezi Mungu lazima kufanya
Walioharibu utukufu wa Jumamosi, siku ya Sabato. Bahati nzuri Qur'ani hii imeweka vizuri kabisa, imetamka Jumamosi, sio Ijumaa wala Jumapili. Jumamosi.
Jumamosi.
Ningesema tu saba, ningesema ya saba ni Ijumaa. Imesema Jumamosi, ni Qur'ani yenyewe imetamka. Hebu soma aya 155. Hilo inaitwa ni agano la namna gani? Hiyo Sabato ni la milele au la muda kitambo tu?
Basi tuliwaadhibu kwa sababu ya kuvunja kwao ahadi zao na kuzikataa kwao hoja za Mwenyezi Mungu
Kuzivunja ahadi zao. Neno ahadi, sikiliza maana yake, endelea,
na kuua kwao manabii bila ya haki na kwa kusema kwao.
achia tu hapo. Kuvunja ahadi zao anamaanisha agano lao. Hebu soma Kutoka 31. Sabato ndani ya Biblia inaitwa ni agano la namna gani? Kutoka 31 mstari wa 16 17. Unaweza twende haraka.
31 aya ya 6 na 7,
16 17.
16 17 anasema, kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato, kuiangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote. Ni agano la milele,
Ni agano na nani?
la milele,
Hebu soma mpaka 18 uone Mungu alivyoandika ile agano la milele.
halina ukomo. 17 anasema ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele, kwani kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, akastarehe kwa siku ya saba na kupumzika. Hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu,
Zile mbao mbili za ushuhuda kwa kidole cha Mungu. Maana ukisema chana inaweza kuwa ni lugha nyingine hiyo. Weka Kiswahili fasaha. Kidole cha Sasa mwanadamu ulete kidole chako uanze kuchora vinginevyo, ama ulete mdomo uanze kupindisha, unatafuta kiboko cha Mungu.
Mungu mwenyewe.
Sasa sikiliza, agizo la kuabudu, agizo la kuabudu, agizo la kuabudu.
Leo vidole
Je, Mwenyezi Mungu ameagiza kwamba watu waabudu siku ya saba? Twende kwenye Qur'ani kwanza, sura ya 7 aya 163 na 164, twende kwa haraka.
7 163.
Je, hii ndio desturi ya Ibrahim pia?
763.
Haya, twende.
Anasema, na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
Sawa.
Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi,
Wakivunja sheria ya Jumamosi, amri ya Jumamosi,
ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
kwamba wasifanye kazi,
wafanye ibada tu.
wafanye ibada tu. Kuna mmoja akasema Sabato ni siku, sio siku ya ibada. Hapo umeambiwa fanyeje?
Wafanye ibada,
Tuendelee.
wasifanye kazi.
Umemalizia 164 hapo.
164 anasema, na wakumbushe wakati baadhi ya watu katika wao waliposema, waonye waliovunja heshima ya Jumamosi
Tuwaonye na tumeweza kuwaonya hapa. Tuendelee.
kwa kuvua, na hali ya kuwa wamekatazwa, waliposema, pana faida gani kuwaonya watu ambao Mwenyezi Mungu atawaua au atawaadhibu kwa adhabu kali papa hapa.
Wataadhibiwa kwa adhabu kali. Waliadhibiwa hapo mwanzo kwa sababu ya kuivunja taadhima ya Sabato, amri ya, au sheria ya Sabato. Sasa nauliza, kwa nini tuwaonye watu hawa leo? Ukisoma wanasema ili wasije wakawa na udhuru siku ya mwisho kwamba hatukuambia. Leo tumetumwa tuambie. Kwa hiyo ukifuata viongozi, sisi hatupo, tumekueleza kinagaubaga kwa vitabu viwili vyote. Hakuna mahali pa kuchomokea kwamba Qur'ani imetamka, tena ina aya 7 zinazosema Sabato ni siku ya kuabudu. Ina aya moja tu inayosema Ijumaa peke yake. Na wala sio siku ya kuabudu, ni kwenda kuswali na kuendelea na shughuli zako. Nitakuja kuisoma hapa. Hebu soma sasa. Soma sura ya 16 hapo tunapokwenda hapo. Uangalie desturi ya Ibrahim, baba wa imani. Je, naye alitunza Sabato? Ibrahim 16 aya 163 na 164.
Baba wa imani anasema kisha tukakufunulia ya kwamba ufuate mila ya Ibrahimu
Fuata mila ya Ibrahim, desturi ya Ibrahim,
aliyekuwa mtii kamili, wala hakuwa miongoni mwa washirikina.
aliyekuwa mtii kamili. Kumbe washirikina ni wale ambao hawatii. Nenda mpaka 124.
Hakika adhabu ya kuvunja taadhima ya Jumamosi
Hakika
iliwekwa juu ya wale waliohitilafiana kwa ajili ya hiyo Jumamosi,
hiyo Sabato hiyo.
na kwa yakini Mola wako atahukumu baina yao siku ya Kiyama katika yale waliokuwa wakihitilafiana.
Aya, mwingine anaweza akasema hii Sabato ni kwa ajili ya Waisraeli tu. Twende Isaya 56 ili nifunike kabisa au sio kapita maeneo hayo tena huko.
Isaya we
Isaya 56 mstari wa 6 na wa 7.
akitoka hapo anaenda kubatizwa.
Hapa hakuna kutafuta oh ni Waisraeli. Hakuna kitu kama hicho. Funika kabisa hapo malize.
66
56 mstari wa 6 na wa 7.
56 anasema,
Na wageni hawa hapa ili wamhudumie Bwana na kulipenda jina la Bwana, kuwa watumishi wake.
na wageni walioandamana na Bwana ili wamhudumu na kulipenda jina la Bwana kwa watumishi wake, kila ashikaye Sabato asivunje na kulishika agano langu.
Kila ashikaye Sabato asivunje na kulishika agano langu. Ahadi ya Mwenyezi Mungu hiyo. Endelea mpaka 7.
Anasema, nitawaleta hao hata mlima wangu mtakatifu, katika mlima wangu mtakatifu, na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala.
Nitawaleta hao katika mlima wangu, katika nyumba yangu ya sala, makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu.
Makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu. Kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote.
Kwa maana sikia, nyumba ya Mungu itaitwa nyumba ya sala. Waarabu wamo, Waingereza wamo, Wandengereko wako, Wasambaa wamo, mataifa yote. Sasa ndio kaleta fungu nasema kwa Israeli, unataka kusema uongo hadharani kweupe. Haya, sasa nani aliyebadilisha Sabato? Maana je, kama ni hoji, Isa alitunza hiyo Sabato? Hebu tuende haraka Luka sura ya 4. Huyu Isa, huyu Isa mwenyewe, Isa Almasihi, kama tuala neno litoka kwa Mwenyezi Mungu.
4 Luka. 4 Luka ngapi mwalimu?
Je, Aliitunza Sabato.
4 ngapi mwalimu?
4:16.
16. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya saba akaingia katika sinagogi, kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, Huyo Yesu Muislamu, ndio mnasema Muislamu, alikwenda Sabato.
Siku ya
Sasa twendeni Sabato, hata kama twende wote huko huko. Maana siku ya ibada sio Ijumaa, ni Sabato. Yesu Muislamu, Musa Muislamu, Ibrahim Muislamu, mmesema wote, lakini wote walisali Jumamosi. Sasa nashangaa mpaka hapo. Hebu soma tena hapa. Kitabu cha Qur'an kwenye Qur'ani sura ya 5 43 Na 44.
5 mwalimu. 43 Na 43 na
Qur'ani inasema tumfuatishe nani? Isa, maagizo yake yote aliyotuagiza.
Anasema 43. Na watakuwekeaje wewe kuwa hakimu? Na watakuwekaje wewe kuwa hakimu? Nao wanayo Taurati.
Nao wanayo Taurati. Hebu tulia kwanza. Yaani usitafute mtu mwingine kuwa hakimu wako. Mtu anayeweza kutuhukumu siku ya mwisho ni Taurati ya Mwenyezi Mungu. Huna haja kumtafuta shehe wala imamu wala kadhi. Hao ni wanadamu. Tunao Taurati ambayo itatumika siku ya hukumu. Kama ulivunja wewe unaitwa kafiri ama mpagani. Hebu malizia hapo.
Anasema wanayo Taurati yenye kuhukumu.
Sawa.
Yenye hukumu za Mwenyezi Mungu.
Za nani? Sio za msikiti wala kanisa. Za nani?
Za Mwenyezi Mungu.
Endelea.
Kisha baada ya hayo wanakengeuka.
Wanakengeuka. Wameacha Torati, wamekengeuka.
Unapowahukumu, na hao si wenye kuamini lolote. Basi
44 umesoma? 44 umesoma?
44.
Hebu soma.
Anasema hakika hakika tuliteremsha Taurati yenye uongozi na nuru.
Tuliteremsha Taurati yenye nuru na ni mwongozo. Endelea.
Ambayo kwayo manabii walisimamisha.
Manabii
ambao kwayo manabii waliojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Tulia kwanza. Kujisalimisha, maana neno Islam ni submission to Allah. Kujisalimisha kwa nani? Waliojisalimisha wamefuata Taurati. Ambao hawajajisalimisha hawaifuati Taurati. Utawashangaa wamekwenda Alhamisi, Ijumaa, Jumatano. Endelea.
Mazinge.
Sasa hebu soma kwanza kidogo. Twende kwenye Qur'ani. Twende Zimebaki dakika 5.
Nasema 5.
Twende kwenye Qur'ani hapo, nani aliyebadili Sabato? Sura ile Ahmadiyya ile sura ya ukurasa wa 344. Twende haraka haraka hapo.
344. 344 anasema kubadilishwa kwa Sabato ya Kiyahudi iliyoamriwa katika amri 10 toka Jumamosi kuitia katika Jumapili pia ni jambo la kipagani. Mfalme Konstantino kabla hajaingia Ukristo alikuwa akimwabudu Apollo, mungu jua, mungu wa herufi ndogo. Ingawa aliingia Ukristo, muhuri wake ulidumu kuwa na chapa ya Apollo na uliandikwa kwa jua asiyeshindikana.
Nenda kwa 345, nitafafanua yote hapo.
345 anasema amri ya Sabato ilishikwa tangu miaka na miaka, iligeuzwa kwa amri ya makasisi na mapadri. Ajabu hii ya kwamba hata Yesu hakutoa amri ya kuacha Jumamosi ilikuwa siku ya Sabato na kuishika Jumapili mara yake badala yake. Katika kitabu kiitwacho Maandiko Matakatifu yasema, Padre Pittway ameeleza ya kwamba wamefanya hivi kwa sababu Yesu Kristo alifufuka siku ya Jumapili.
Achia hapo. Kwa hiyo Qur'ani hiyo imeeleza katika hiyo sherehe hapo kwamba hiyo siku ya Sabato ni siku ya saba, wanadamu wameiacha, wengine wakaweka Jumapili, wengine wakaweka Ijumaa. Hapo hakuna mahali popote ambapo wanaunga mkono hizo siku nyingine za ibada, ni Sabato. Sasa nataka nimalizie hapa. Hebu nisomee sura 62 aya ya 9 na 10. Twende haraka.
62.
62:10. Je, Ijumaa ni siku ya kupumzika ya ibada?
62 62 9 na 10 anasema,
9 na 10. Twende haraka.
Enyi mlioamini, enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara. Kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua hivi basi fanyeni. Na itakapokwisha swala, tawanyikeni katika ardhi Mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu na mkumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi, ili msipate kufanywa mabaya, ili mpate kufaulu.
Aya, soma na fafanuzi hapo chini.
Fafanuzi.
Twende haraka.
Siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya kazi, kinyume cha wanavyodhani baadhi ya watu.
Hiyo ni Qur'ani hiyo. Ndio.
Wanaambiwa ukifika wakati wa kuswali waende waswali, sio wasifanye kazi kutwa.
Sio?
Sio wasifanye kazi kutwa.
Wameambiwa kapige kazi.
Piga kazi kama kazi.
Alafu ikifika muda wa saa 7 inaponadiwa sala, haya funga mara moja, kimbia msikitini.
Funga.
Ukimaliza katafute pesa. Sio siku ya mapumziko ya ibada. Na ndo aya pekee. Kama Ijumaa ingekuwa siku ya ibada ingetajwa kwa aya nyingi, lakini ni kamoja tu Qur'ani nzima. Na natangaza mapema, ukipata aya inayosema Ijumaa ndo siku takatifu ya ibada ya kupumzika, gari lile jekundu nakupa. Mimi nitakupa aya zaidi ya 300 ndani ya Biblia inayosema Sabato ni Jumamosi. Sasa nimalizie hapa.
Maliza mwalimu.
Je, siku ya mwisho, siku ya mwisho Yesu Kristo atakapokuja, Isa Almasihi aliye alama ya kiyama, wanadamu watakwenda kuabudu siku gani huko mbinguni? Soma Isaya 66, tumalizie hapo.
Isaya 66.
Hata kamoja inatosha hiyo, inamaliza. Piga haraka haraka hiyo.
Sita ngapi mwalimu?
66 mstari wa 22 mpaka 23.
Anasema kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakavyofanya, zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa.
Sawa, sawa, ndio, sawa,
Itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya na Sabato hata Sabato, wanadamu wote na mazingi yakiwepo watakuja kuabudu mbele zangu.
hata mwezi na Sabato, alafu paka na mbwa na nyani hawatakuwepo, ila wanadamu wangapi? Wote. Waliogoma 24. Malizia hapo, tumemaliza.
Muda umekwisha.
Muda umeisha mwalimu.
Haya.
Bwana akubariki sana Muhadhiri Philbert Mwanga kwa shule iliyonyoka kabisa, na zawadi imetolewa. I see. Lile gari kule jekundu lile kule limetolewa. Ikitoka aya kwamba Ijumaa ni siku takatifu ya ibada ambayo ni ya kupumzika, ya ibada, unachukua gari. Sasa jana kamera ziliwashinda, yani kamera zilitolewa. Mbogo, kamera jana imekushinda, leo gari. Haya, mwenyekiti, hebu karibu mkaribishe.
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Hawa watu bwana, jana wametuahidi kamera wameshindwa kutoa, leo wameahidi gari. Sasa bila kuchelewa, namwamsha shekhe wa upande wa Uislamu kwa ajili ya kuwasilisha mada. Mimi naamini sasa hivi kichaka kinawaka moto sasa hivi, kinaenda kuunguzwa. Waislamu takbir. Basi bila kuchelewa nimwamshe Sheikh Mbogo, karibu uweze kuwasilisha mada.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa Islam na wasiokuwa Waislamu, leo nafurahi tu kwamba mada zinazotolewa ni kwamba wanachukua mazoezi ya kuongea na Waislamu, lakini bado maandiko hawajayajua. Na Mwenyezi Mungu amejalia kwamba hapa wapo Wakristo wengi sana. Nao hakika kabisa si wote kwamba wana akili za kushikiwa na wachungaji. Kwa hiyo kuna ambao wataamua kwa maamuzi yao kwa kusikiliza yale ambayo tunayasema, na wataweza watajifunza na wanaweza wakasilimu, tuseme inshallah. Mwalimu aliyetoka sasa hivi hajathibitisha kwa mujibu wa maandiko kwanza kama Sabato ndiyo siku ya ibada kwa mujibu wa imani yao, bado hajathibitisha. Na hata hii Jumamosi, neno Jumamosi wamelipata ndani ya Qur'ani.
Ukiwasachi kwenye Biblia unawakosa. Sasa anasema ana aya 300. Sasa tutolee hizo aya 300 zinazosema
Sabato ni Jumamosi kwenye Biblia. Baadaye ukija zitoe tena, ili usije ukaonekana umeahidi uongo. Lakini kama hiyo haitoshi, hawa kuna vitu wanavificha na mimi leo naviweka wazi. Tuseme inshallah. Kwanza Sabato, Wasabato hawa dhehebu lao wameanzishiwa na mwanamke. Hawa Wasabato hawa dhehebu lao limeanzishwa na mwanamke. Kitabu cha Cheche ya Uasi ukurasa 28. Hapa hakuna kubagua kitabu.
Naam.
Na
Hapa
hakuna kubagua kitabu.
sehemu ya kufichuka mambo.
Na ndio Wasabato.
Inasema Wasabato. Nani Wasabato?
Ni nani Wasabato? Sikilizeni, mwenyekiti wetu sasa hivi anasema tunakuja kufyeka kichaka, na mimi naanza kukifyeka kabla sijaingia kwenye Qur'an. Ehe.
Alafu ni mitambo niongezee sauti, mikrofoni yangu inaniumiza kifua.
Endelea baba. Rudia tena.
Nani Wasabato?
Nani Wasabato? Natakiwa watu wawajue Wasabato wakina nani, na tuone kama watapinga hilo. Ehe.
Ni dhehebu lililoanzishwa na mama mmoja aitwaye E.G.
Ni dhehebu na nani? Mama mmoja aitwaye Ellen Gabriel White.
White
Wapi?
katika mji wa Michigan huko
Katika mji wa Michigan. Wapi?
Amerika
Amerika. Marekani ndio wameanzisha. Ehe.
mnamo mwaka wa 1845.
Mnamo unaona mpaka mwaka ulioanzishwa. Kwa hiyo imani yao, dini yao imeanzishwa na mwanamke hawa Wasabato.
Wasabato wapo hata hapa petu pia.
Hapa hata Tanga wapo, ndio hao hapa. Ehe.
Karibu madhehebu yote ya Kiprotestanti yanawakataza waumini wao wasivute fegi wala wasinywe pombe au wasicheze ngoma au
Kiprotestanti. Ehe. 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 Inatosha. Kumbe hao huyo mwanamke wenyewe aliwaamrisha kwamba wasivute fegi, wasinywe pombe. Unaona huyo mwanamke, lakini sio Mungu hapa. Waislamu takbir. Sasa wewe msemaji kutamba kote, kumbe unamtambia mama tu. Hawa vipi hawa?
Aya.
14:34 Wakorintho wa kwanza. 34 Wakorintho wa kwanza.
14:34 Wakorintho wa kwanza.
Nafika kichaka kabisa. Mimi sina muda wa kupoteza. Naam.
Naam.
Aha. 34 Wakorintho wa kwanza.
14:34 Wakorintho wa kwanza.
Naam.
Yani
Sikilizeni Biblia hiyo.
naam.
Aha.
Mama.
Piga hiyo.
Naam, nasema wanawake
Aha. Sikilizeni sasa maneno ya Mungu. Hao wanamfuata mwanamke Ellen Gabriel White. Sasa Biblia inasemaje? Hao wanapingana na Biblia hao. Hao hapa. Aha, inasemaje? Wanawake.
na wanyamaze katika kanisa.
Unaona, wanawake wanyamaze katika makanisa. Aha.
Maana hawana ruhusa kunena,
Maana hawana ruhusa ya kunena, bali aha,
bali watii kama vile inenavyo Torati nayo.
maliza nao.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote
Subiri kidogo, sikilizeni pointi ninayokusudia hapa. Sio wanaume wajifunze kwa wanawake, hao wanawake wakitaka kujifunza chochote, Biblia inasemaje?
wawaulize waume zao wenye nyumbani kwao.
Nani? Sasa nyinyi badala Ellen Gabriel White amuulize mumewe, nyinyi mnakuwa ndio mwalimu wao. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Sasa kelele zote, kumbe dhehebu lote limeanzishwa na mwanamke.
Kunja ngumi, kunja ngumi Muislamu, koa kidogo. Takbir. Mnachaje kupiga takbir?
Sasa huu ndio unaonyesha, huu ndio usabato wameanzisha wanawake, tena demu mmoja. Kiswahili cha kisasa. Kiswahili cha kisasa. Kwa hiyo kumbe hawa kutamba kote dini yao wameanzisha mwanamke. Mwanamke ndio kaanzisha. Kama wanabisha waje wapinge hapa. Kama Ellen Gabriel White hamumjui, kama ndio alianzisha dini, mje mpinge hapa. Na mkimpinga nyinyi si wa sabato kuanzia leo. Sasa angalia hawa wanavyojikanyaga. Mimi najiuliza hizi mada tumewachagulia sisi au mmechagua wenyewe? Mada zote wamechagua wenyewe lakini zinawashinda. Sasa sikiliza sasa. Tunaeleza Sabato, ukiacha Sabato iliyoanzishwa na mwanamke, kwamba hao waliokuwa wamekusudiwa ndio hao tuliokuwa nao Tanzania. Qur'ani sura ya 7 ya 163. Sikilizeni Qur'ani inasemaje?
Qur'an sura ya 7
Aya 163.
Naam, aya 163 ndani ya Qurani, sura 7.
Naam. Ndio.
Na inasema, na waulize habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari,
Inasemaje? Ndio. Sikilizeni jamani, wanaokusudiwa hapa Mungu anatoa taarifa. Waulizieni habari, ulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando kando ya bahari. Aha.
watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi,
Sikiliza, sio watu wa duniani wokote, watu wa mji huo ni watu wa sehemu maalumu. Sikilizeni, watu wa mji huo, sio nchi hiyo au nchi hizo. Watu wa mji huo ni mji mmoja, sehemu maalumu, sio nchi nzima, ni sehemu tu. Kuna watu maalumu ambao walipewa amri hiyo. Endelea.
ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
Aha. Sio mmeambiwa msifanye kazi. Wameambiwa, maana yake ni tukio lililopita. Aha.
wafanye ibada tu,
Wafanye, sio fanyeni ibada tu, wafanye ibada tu, ni kundi maalum. Aha.
na kazi yao
Na kazi yao watu hao.
ilikuwa uvuvi.
Haya, mimi mmekuja na nyavu hapa ili muonekane ndio mmehusika. Nyie wavuvi. Hii hawa jamaa vipi hawa? Kumbe walioambiwa ni wavuvi baharini, sehemu moja tu katika kundi. Hawa nao wanajifanya wavuvi. Mtatuonyesha nyavu hapa leo. Kwa sababu hata wale samaki mliowalisha watu leo mmenunua sokoni hapo. Nyinyi sio wavuvi. Ehe, endelea.
Naam.
Ndio.
Angalia, ulishanitoa kwenye reli ulivyotaja samaki, maana ndio tumewachapa leo ndani.
Haya, twende.
Naam.
Inasemaje?
Samaki wao walipowajia juu juu siku za Jumamosi zao,
Sasa kitu ambacho Allah alikifanya, aliwapa mtihani. Ile siku ambayo wamezuiwa wasifanye kazi, ambao kazi yao ni ya uvuvi, siku ambayo walikuwa wanazuiwa wasifanye, ambayo ilikuwa Jumamosi, Mungu akaleta mtihani, ndio samaki wanainuka juu juu. Kwa sababu gani? Ni mtihani wamepewa hawa watu ili waonekane wanatii agizo la Mungu la kuzuiwa kufanya kazi. Wakawa samaki wanaonekana siku ya Jumamosi wanarukaruka juu juu, kuwatamanisha ili waangalie watavunja amri ya Mungu. Ehe.
na siku isiyokuwa Jumamosi
Na siku ikiwa Jumatatu, Jumanne,
hawakuwa wakiwajia hivyo.
samaki wao Mungu alikuwa hawaleti hivyo. Huo ulikuwa ni mtihani wa kundi maalum tu wa wavuvi.
Basi
Basi namna hivi
namna hivi tuliwatia mtihani kwa sababu ya kuasi kwao.
ya kufanyaje? Kwa hiyo hao ni waasi. Kwa hiyo ukitangaza wewe ni msabato, wewe muasi. Hao walikuwa ni waasi. Mungu akawatia mtihani kwa sababu wakutii amri ya Mungu na wakaasi, hawakuweza. Endelea.
Na wakumbushe wakati baadhi ya watu katika wao waliposema kuwaonya waliovunja heshima Jumamosi kwa kuua,
Wakumbushe. Tulia sasa. Katika hilo kundi la wavuvi, baadhi yao kuna watu wengine waliogopa amri ya Mwenyezi Mungu, wakawa wanawakumbusha wenzi wao, wanawaambiaje?
na hali ya kuwa wamekatazwa, waliposema kuna faida gani kuwaonya watu ambao Mwenyezi Mungu atawaua au atawaadhibu kwa adhabu kali papa hapa?
Kwa hiyo kuna watu wakasema, bwana, kuna sababu gani ya kuonya watu hawa ambao Mungu atawaua kwa kuwaadhibu? Endelea.
Wakasema tupate kuwa na udhuru mbele ya Mola wetu,
Wakasemaje? Wale wakajibu, tupate kuwa na udhuru mbele ya Mola wetu.
kuwa tumeonya lakini hatukusikilizwa, na huenda wakaogopa.
Huenda wakaogopa, wakawa wanashauriana wao kwa wao. Ni wavuvi hao jamani, wanasema.
Basi walipoyapuuza waliokuwa wakikumbushwa,
Walipoyapuuza waliokuwa wakikumbushwa, hao ni watu tukio ambao limeshapita, walipopuuza yale waliokuwa wakifundishwa.
tuliwaokoa wale waliokuwa wakikataza maovu,
Mungu akawaokoa baadhi yao wale ambao walikuwa wakiwakataza wenzao.
na tukawatesa wale waliodhulumu kwa adhabu mbaya kabisa kwa kuasi kwao.
Mungu akawatesa wale ambao walikuwa wakifanya, akawatesa kwa adhabu mbaya kabisa.
Na walipotakabari wasiache waliokatazwa,
Walipojivuna na kuleta kiburi, wasiache waliokatazwa.
tuliwaambia kuweni manyani madhalifu.
Mungu akawaambia manyani wadhalifu. Kwa hiyo Wasabato ni kuna manyani ambao walilaaniwa na Mungu, ndio wakalaaniwa baada ya kuasi. Sasa ukijiita msabato unaweza kuangalia vizuri. Ni nyani au ni mtu huyu? Kwa sababu hao ni kundi maalum na lililaaniwa. Na ukisoma Qur'ani sura ya 5 aya 60, wengine walilaaniwa wakawa nyani, wengine nguruwe. Sasa inawezekana Wasabato ni kweli, mimi nawasifu hamli nyama ya nguruwe, na wasifu kweli, lakini huenda mnaogopa kuwatafuna Wasabato wenzenu. Unaweza kumtafuna kumbe babu yako alilaaniwa zamani huko.
Walioasi.
Walioasi wale. Sasa huku kusema wameasi, kuna mtu anasema kuasi, kuasi. Sasa nakusearch kwenye Biblia. Ezekieli 20:11. Unadhani naacha mimi? Mimi sina aya za kupewa, zipo kichwani tu.
Naam.
Naam.
Ezekiel
20:11.
Naam, Ezekiel 20:11 inasema.
Walikuwa hawana hiyo. Ndio.
Naam.
Aha.
Inasema
Inasemaje?
nikawapa amri zangu.
Sikilizeni yale yale Mungu aliyosema ndani ya Qur'ani, tena nikawapa amri zangu. Aha.
Nikawapa amri zangu na kuonyesha hukumu zangu ambazo mwanadamu anaishi kwazo kama akizitenda.
Ndio. Endelea. Kama atazitenda amri hizo.
Tena
Tena
naliwapa
na future tense. Aha.
wakati uliopita ule, naliwapa sabato zangu
Ni past hiyo, past tense. Aha. Naliwapa sabato zangu.
ziwe ishara kati ya mimi na wao,
Unaona? Ziwe ishara kati ya mimi na wao, sio ziwe ishara kati ya mimi na nyinyi. Ziwe ishara kati ya mimi na wao. Ingekuwa na wao unahusika. Haya, malizeni kushangilia sasa. Haleluya. Haya, tulieni ili msikilize point. Sikiliza andiko linavyosema. Ili ziwe ishara kati ya mimi na wao. Wao akina nani waliopita? Ingesema ziwe ishara kati ya mimi na nyinyi, maana hata nyinyi mnahusika. Maliza.
wapate kujua ya kuwa mimi Bwana
Wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndiye ninayewatakasa.
ndimi niwatakasaye.
Lakini sikiliza hapo sasa.
Lakini nyumba ya Israeli
Lakini nyumba ya Israeli, sio Tanzania, Tanga hapa. Nyumba ya Israeli si waasi hao.
waliniasi.
Haleluya. Kimya. Waislamu takbir. Sasa mlikuwa mnashangilia nini? Mlikuwa mnashangilia nini sasa? Wametulia. Waislamu takbir. Sasa nyie Waisraeli, kila Mwisraeli mkono juu. Kila Mwisraeli mkono juu.
Wako
Jamani, migration wapo hapa. Muombe pasipoti zao wale. Uraia wao uwasachiwe wale. Wamechoka.
msichoke.
Tunaendelea. Sasa Qur'ani, angalia Qur'ani ilivyoeleza kifundi. Kwamba kumbe ni kundi maalumu la sehemu maalum. Tuiulize Biblia. Hii andiko ni mpya pia, leo naitoa hilo. Nehemia sura ya 13 anzia 10 kwanza.
Na
Hiyo walikuwa hawana hiyo.
kuhusiana na wale wavuvi wale.
Hiyo mlikuwa hamna hiyo.
Nehemia
Nehemia sura ya 13 aya ya 10. Na kama ilikuwa mnaijua, niambie, subiri, subiri.
tena
Wanasema tunaijua. Kama mlikuwa mnaijua inasemaje?
asubuhi.
Endelea baba, endelea. Hawana hiyo.
Na nasema tena nikaona ya kwamba Walawi hawakupewa sehemu zao.
Nani? Soma, sikilizeni. Ehe, tena. Ndio. Sikilizeni Mungu anachosema. Tena nikaona ya kwamba Walawi hawakupewa sehemu zao.
Basi wamekimbia Walawi na waimbaji
Basi wakakimbia Walawi na waimbaji,
waliofanya kazi, kila mtu shambani kwake.
kila mtu shambani. Endelea, endelea.
Ndipo
Sikiliza, Sheikh Mazinge, naomba usimame kidogo.
simama shehe, Shehe Mazinge, simama shehe.
Simama Sheikh, kwa heshima yako. Msikilizeni hilo andiko linavyosema. Ndipo akafanyaje?
Ndipo nikagombana na mashehe
Akagombana. Mungu analalamika, mashehe akagombana nao kwa sababu kuna baadhi ya majukumu yameachwa.
nikasema, mbona nyumba ya Mungu imeachwa?
Nikasema imeachwa. Kwa hiyo Mungu hawalaumu wachungaji, anawalaumu mashehe. Ili nyumba ya Mungu isiachwe, lazima kina Mazinge waje Tanga, walisafishe kanisa, waingie katika Uislamu. Haleluya. Wamenuna. Maliza, maliza. Maliza hapo.
Kisha nikawakusanya nikaweka mahali pao.
Kisha Mungu akawakusanya mashehe akaweka mahali pao. Ndio maana tumekuja Tanga kuja kusafisha mazingira. Nenda mstari wa 16 sasa. Hii ndio nimeikusudia sasa.
Tena
Tena.
wakakaa humo watu wa Tiro
Sikilizeni, Qur'ani imesema ni wavuvi wa mji fulani kando kando ya bahari. Biblia inasema ni kweli hao ni watu wa mji wa Tiro. Ni sehemu fulani tu. Biblia ikataja Tiro. Endelea.
walioleta samaki
Walioleta samaki walikuwa wavuvi hao.
na biashara za kila namna,
Na biashara za kila namna.
wakawauzia wana wa Yuda
Wakawauzia wana wa Yuda, sio Wasambaa wala Wadigo.
siku ya Sabato.
Siku ya Sabato. Sio hapo.
Wavuvi wale
Wavuvi wameuza samaki, wavuvi siku ya Sabato waliokatazwa. Sasa mimi mnapinga nini hapa? Nyie wavuvi, onyesheni nyavu zenu hapa. Kisha kabisa. Kwa hiyo hoja hii sio ya msingi kwenu. Alafu labda tu nimkopeshe au nimuache kwa nimuonee huruma aliyetoa mada hii. Kuna maelezo aliyatoa akasema kwa msisitizo sana, Kwamba inaonekana wanaoiasi Sabato ni sawa na wazinifu. Tusachi wazinifu tutawakuta akina nani hapo? Kuna kitabu na kiacha pending kwanza. Na kiacha pending. Niwaambia hapa tumekuja na silaha zote za maangamizi, za kuangamiza ukafiri. Yaani hiyo kauli usirudie tena. Kwamba eti anayeasi Sabato sawa na mzinifu. Tukisachi vitabu wazinifu akina nani tutawakuta. Hii naiacha pending. Ila mkihitaji nitaitolea ushahidi. Kitabu kipo hapo. Jana nilitaja kwamba nina kitabu kimeandikwa Baba Paulo mtume wa kimataifa, ukurasa 82. Pitieni wenyewe, sitaki kuogopa hilo andiko imekaa vibaya hilo. Sasa hoja ya msingi ni kwamba hawa waliopo hapa wanazuga. 2:23 wa Kolosai. Nyinyi mnazuga tu.
Naam, 2 inasema 23 inasema mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima
23 wa Kolosai. Inasemaje? Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima
katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe.
katika namna ya ibada. Unaona, ibada zenu hii mmejitungia wenyewe, Biblia inasema. Huyo alikuwa anasema oh, mwanadamu hana amri ya kutunga siku ya ibada ya kufanya. Biblia inasema ibada zenu hii mmejitungia wenyewe. Sio hapo andiko. Ulikuwa unalalamika nini? Kwa hiyo hoja ya msingi, na ndio maana mimi siachi mashimo, nafukia tu. Lakini kuna mambo ambayo sitaki kuyasahau, na watunza muda mniambie muda umebaki dakika ngapi, ili niingie kwenye pointi moja kwa moja nisipoteze muda. Kuna baadhi ya maelezo akawa ameeleza, akasema kwamba hakuna sehemu yoyote Waislamu walipoambiwa siku ya Ijumaa ni siku takatifu ya ibada. Nikaona huyu mwalimu nadhani kidogo atakuwa labda alighafilika. Kwani Waislamu wanaswali Ijumaa peke yake? Si mida ya dhuhuri hapa tulitoka tukaenda kuswali leo Ijumaa. Sasa jamaa vipi hawa? Kwani wewe nyinyi swali mnaswali siku moja hivi? Jamani, nataka Waislamu niwaulize. Mtu anayeoga mara 5 kwa siku na mtu anayeoga siku moja kwa wiki, nani mchafu?
Mara moja kwa wiki, mara moja kwa wiki, mara tano.
Nani mchafu? Na msafi nani? Sio na maneno, kwa mnajionyesha nyinyi wenyewe ni wachafu. Unaona tatizo hilo sasa. Yaani mnazungumzia Ijumaa na Jumamosi. Sisi kila siku tunaswali nyakati 5. Sasa nyinyi sehemu moja, kwenye Qur'ani inasema tena mswali mkafanye kazi. Sasa bila kazi unataka tuibe? Tusifanye kazi. Alafu anasema Mungu alipokuwa ameumba siku 6, siku ya 7 akapumzika. Sikachoka huyo? Hivi Mungu anachoka? Hivi jamani, Mungu anachoka? Tena Qur'ani inaeleza Mwenyezi Mungu ameumba siku 6 na hajamkuta machovu. Maana Mungu hajachoka. Dakika 10 zinamtosha kabisa hizo. Na leo si wapi zile dakika za nyongeza zile zilizoziacha leo siziache, nazitumia zote leo, sitaki kuacha kabisa hapa. Katika mambo ambayo Waislamu sasa nisikilizeni na Wakristo nisikilizeni kwa msingi, ili kupindua yale yaliyofundishwa kinyume na mafundisho, angalieni usahihi wa maandiko. Huyu katoa Qur'ani 62:9 Surati Juma.
Naam, aya 62:9 inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje? Naam.
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu anasema tuende upesi tukamtaje Mwenyezi Mungu. Aha.
na acheni biashara.
Acheni biashara.
Kufanya hivi ni bora kwenu.
Aha. Kufanya hivi. Unaona? Akasema kwanza Ijumaa haijatajwa na Mungu, sio? Afu hayo umeitoa mwenyewe. Sasa sisi hatuswali Ijumaa peke yake, na siku nyingine huwa tunaswali. Tunaonekana nyakati 5 kwa siku. Sasa akasema ndani ya Biblia imetaja Jumamosi, uje utuonyeshe. Uje utuonyeshe na kuachia hapo. Lakini kingine mimi nasema Biblia hawaijui. Sasa hiyo Ijumaa mtatuambia nyie kwamba ndani ya Biblia imetajwa haijatajwa. Waebrania 4:4, mlikuwa hamna hiyo, andikeni.
Naam.
Andikeni hiyo.
Haya.
Andikeni.
Ibrania 4:4.
4:4. Sasa tutagundua hapa kwamba je, Sabato waliopewa wana wa Israeli sio nyie. Sabato waliopewa wana wa Israeli, je, ilikuwa ni siku hiyo hiyo moja au kuna siku nyingine kwa mujibu wa Biblia? Kwa mujibu wa Biblia tutazipata siku hizi mbili. Soma hiyo baba.
Kwa maana amenena siku ya saba mahali fulani hivi,
Maana unaona Biblia inasema amenena siku ya saba mahali fulani hivi. Aha.
Mungu alistarehe siku ya saba
Mungu Ina maana hapa alipumzika, akastarehe siku ya saba.
Akaziacha kazi zake zote,
Akaziacha kazi zake zote, na hapa napo hawataingia rahani mwangu.
na hapa napo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo,
Basi kwa eneo hili imebaki kwamba wapo watu ambao wataingia humo. Sio watu wote.
na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Sikiliza. Unaona, inatukumbusha kwamba wale watu wa zamani waliohubiriwa habari hii walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Kwa hiyo hapa Wasabato ni waasi tu, bado Biblia inasisitiza.
Aweka tena siku fulani
Siku aweka tena, jamani, itakuwa ni ile ile moja. Waislamu, ukisikia aweka tena ni ile ile.
nyingine hiyo
Mtatuambie kama sio Ijumaa ni siku gani? Mje hapa mtuambie. Hiyo aweka tena siku nyingine ili isiwe Ijumaa, kama hamjaifuta hapo. Ni siku gani kinyume na hiyo Sabato siku ya Jumamosi? Ni siku gani ambao waliiasi?
ambayo waliiasi ile, sasa aweka tena siku fulani.
Aweka tena siku fulani. Ipi? Na mtutajie kwa jina hapa. Waislamu takbiri. Wakristo haleluya. Ahami mtu hapa. Hami mtu kabisa hapa. Sasa kwa mujibu wa maandiko, Biblia inawakataa Wasabato wa Tanzania, Wasabato wa Tanga. 1:13 Isaya.
Na 1:13 kitabu cha Isaya.
Isaya 13.
Isaya 1. Naam, inasema
Inasemaje?
naam, inasema msilete tena matoleo ya ubatili.
Inasemaje? Sasa Mungu anakataza msilete tena matoleo ya ubatili.
Uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya na Sabato, kuita makutano siawezi maovu hayo.
Uvumba. Mwezi mpya, Sabato. Mungu anasema anawakataza Wakristo tena wa Sabato kuita kutaniko la Sabato. Mungu anasema siyawezi maovu haya. Kwa hiyo ni uovu tu nataka kuutangaza hapa. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba Sabato sio siku, sio dini, Sabato ni siku. Kwa hiyo mnatujiita wa Sabato kwa kumaanisha kwamba nyinyi dini yenu ni wa Sabato. Hilo ni dhehebu ameanzisha mwanamke. Sasa mje mkatae kwamba Ellen Gabriel White hahusiki na usabato. Mje mumkatae hapa. Na atakayepanda hapa aanze kumkanusha Ellen Gabriel White kwamba huyu bwana si wa Sabato, hatumtambui, ndio tutakubaliana na nyie. Ila kama mnamtambua, huyo ndio mtume wenu. Yaani mtume wao ni mwanamke. Biblia inasema msisitizo 14:34 Wakorintho wa kwanza. Lazima nisisitize hapo. Nyinyi mtume wenu mwanamke.
Naam, wako ile 14:34.
Naam, inasema naam.
Na mnasema wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Wanawake. Kwa hiyo wanawake kina Ellen Gabriel White na wanawake wengine wa Kristo marufuku kuzungumza.
maana hawana ruhusa kunena,
Maana hawana ruhusa kunena kanisani.
bali watii
Bali mnatakiwa kutii ifanyavyo.
kama vile inenavyo Torati nayo.
Endelea.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote,
Wakitaka kujifunza neno lolote
na waulize waume zao wenyewe,
wakawaulize waume zao wenyewe, wasituulize sisi hapa. Msituulize sisi, wanatakiwa wakawaulize waume zao.
maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa.
Maana kanisa. Sasa Ellen Gabriel White amekuwaje mwalimu wa kanisa na nyinyi mnamkubali, akaanzisha imani ya Kisabato na nyinyi mkaamua kuifuata?
Alafu kuna yule mama sijui ilikuwa kwaje yule amesha kwenda zake, lakini ile wa Mlima
Mmepata kibali wapi? Sasa niseme nimalizie kule, nimeonyeshwa dakika 5. Ni kuonyesha wazi kwamba Waislamu kuna umuhimu sana kuwafundisha hawa watu ili wamjue Mungu na waelewe kwamba hapa duniani hatukuja kwa bahati mbaya. 51:56 Qur'an.
Qur'an 51 51 56 Al-Karimu inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim.
56. Naam. Aha.
Bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Na inasema sikuomba majini
Ndio. Mungu anasema hakuwaumba majini na watu ila
na watu ila wapate kuniabudu.
wapate kumwabudu Mungu. Kwa hiyo watu wameumbwa ili waabudu, hata majini pia yameumbwa yaabudu. Ndiyo maana yake, wote viumbe hao. Na kwa msisitizo huu ni kwamba kwa mujibu wa ushahidi wa vitabu, Sabato duniani hakuna. Ipo Sabato alianzisha mwanamke. Sasa hii isionekane kwamba tunawasingizia, kitabu hicho hapo.
Mje mtuambie huyu mwanamke aliyeanzisha katika mji wa Michigan, Amerika, amepata amri kutoka kwa wapi? Na kama amepata amri kutoka kwa Mungu mthibitishe. Kama mnamkataa, atakayepanda hapa aanze na kumkanusha Ellen Gabriel White kwamba hahusiki na usabato. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba Waislamu wa Tanga, Wakristo wa Tanga, fuatilieni mkutano huu, majibu yaliyotolewa na Waislamu katika mada na majibu wanaotoa walimu wenu katika Ukristo, mtagundua wazi kwamba hawa ni wapingaji wa Biblia. 5:60 Qur'an, nimalizie na hiyo. 5:60.
Quran sura ya 5.
Siache dakika zangu mpaka ziishe hizo.
Naam.
Naam.
Quran sura ya 5 aya ya 60.
Nikipanda hapa nakuwa sina huruma kabisa.
Naam, inasema 5:60 Qur'an inasema
Inasemaje? Inasemaje?
sema, je, nikuambieni yule ambaye ni mwenye malipo mabaya zaidi kuliko haya mbele za Mwenyezi Mungu ni wale ambao Mwenyezi Mungu amewalaani na kuwakasirikia na kuwafanya wengine kuwa nyani, nguruwe.
Sema Muhammad. Je? Ndio. Wengine? Nini? Na kwa hiyo Wasabato nyinyi hamli nguruwe kwa sababu kuna watu walilaaniwa huko kwa ajili ya Sabato wakageuka nguruwe na manyani. Kwa hiyo si kwamba nyinyi kula nguruwe kwamba mmeamini maandiko, mnaogopa kuwala Wasabato wenzenu walioasi kipindi hicho. 2:65 Qur'an.
Sheikh Mazingi anacheka kweli kweli.
2:65 Qur'an.
2:65
Soma hapa kwenye sherehe moja kwa moja. Dakika zangu leo siachi hata sekunde.
hata sekunde. 2:65 Al-Karim pale shele yake chini inasema 2:65.
Niacha dakika ukazichezea kule. Soma.
Naam.
Fanya haraka.
Inasema 2:65 inasema Mayahudi walikatazwa katika dini yao kufanya kazi siku ya Jumamosi,
Inasemaje? Inasemaje? Mayahudi, jamani sikilizeni. Mayahudi walikatazwa kufanya kazi katika siku ya Jumamosi. Mayahudi hawa ni Watanzania.
wawemo ibadani tu,
Wawe ibadani tu, baadhi yao waliasi ima kwa ujanja au kinagaubaga.
lakini baadhi yao waliasi ima kwa ujanja au kinagaubaga. Basi Mwenyezi Mungu aliwaadhibu wote waliokhalifu, hata waliokhalifu kwa ujanja ujanja.
Mwenyezi Mungu aliwaadhibu wote. Hata waliohalifu kwa ujanja ujanja.
Miongoni mwa hao waliokhalifu kwa ujanja ni wale wavuvi wa samaki.
Wavuvi wa samaki. Waislamu takbir. Kwa hiyo hawa sio wavuvi hawa. Nyinyi wavuvi, nyinyi sio wavuvi. Kwa hiyo Sabato ya kweli walipewa wavuvi na Mungu aliwaangamiza. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kazi kwao.
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Aliyopewa Sabato ni wavuvi, kama wao ni wavuvi waseme. Wanawake sasa mko na kazi wanawake. Ninyi mnaoimba imba kanisani motoni. Nimwachie mwenyekiti mwenza aendelee.
Naam, Bwana Yesu asifiwe. Waislam takbir. Warahi hamkubali tena. Jamani, tunaendelea na mhadhara wetu, lakini sisi kama wenyekiti wajibu wetu ni kusimamia mkutano uende vizuri na kuangalia mada. Jana tulisoma sheria kwamba tulinde walimu wasiende nje ya mada. Mada ya leo narudia kuitangaza, je, siku ya ibada ni ipi ambayo Mwenyezi Mungu amewaamrisha watu kufanya ibada? Leo hatuzungumzi iwapo dhehebu fulani lilianzishwa na nani. Leo hatuzungumzi iwapo wanawake wanapaswa kuzungumza ama kunyamaza. Na nataka niweke sawa tu ili walimu wangu wakija wasije wakawa wanaenda nje tena ya mada. Tumejitahidi kuwa wavumilivu sana, na Mwalimu Mbogo tumekuvumilia kwamba ufundishe umalize, ili kwamba tukija na mlengo huo hata sisi tukaanza kuchambua masahaba, tukaanza kuchambua wake za mtume, sijui tutakuwa tumeenda nje ya mada. Leo mada yetu ni siku ya ibada, sio dhehebu, sio lilianzishwa na nani, sio Uislamu nani kaanzisha ama usabato nani kaanzisha. Lakini hata hivyo, mimi wajibu wangu ni kuwaalika waalimu waje waonyeshe iwapo siku ya ibada imeagizwa na mwanadamu au na Mungu? Imeagizwa na mwanamke au na Mwenyezi Mungu? Sasa hapo ndipo pa msingi. Wenzetu wanasema Sabato ilianzishwa na mwanamke. Je, walimu wangu munasemaje? Mwalimu Yohana Omari, karibu ufundishe, na wajibu wa wasikilizaji ni kusikiliza tu, nyie pimeni huku mmesikia pointi zao na Wakristo nao wanasimama.
Naam, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkutano, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Naam, basi ni jambo la kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kitu ambacho tunachosikitika kwa walimu wa Kiislamu, wameshindwa kuelewa msingi wa somo ambalo pasta amelitengeneza. Baada ya kushindwa wakaja na hoja ati Sabato kaanzisha mwanamke. Lakini kama hao ungekuwa walimu wazuri, mwalimu aliyetangulia ametoa Kutoka 28 kipindi cha Musa, Mama White alikuwepo. Ni kushinda kuelewa. Sasa je, kweli imani hii ya Wasabato imeanzishwa na Mama White? Msomaji, 12:1 Ibrania.
Naam. Naam. Waebrania 12:1 Biblia inasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii.
Naam. Ndio. Naam. Nenda ya pili jumla.
Aya pili inasema tukimtazama Yesu.
Tukimtazama nani?
Tukimtazama Yesu
Tukimtazama Yesu.
mwenye kuanzisha, mwenye kuianzisha Yesu.
Rudia tena. Nani huyo? Sio mama nani?
Ellen White
Nyie mnasomaje? Endelea msomaji.
anasema mwenye kuianzisha na mwenye kuitimiza imani yetu.
Naam. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Yesu kaanzisha na Yesu ndiye atakayeitimiliza. Sasa Mama White anaingiaje? Marko 2:27.
Na Marko 2:27 Biblia inasema,
Hapo ndipo anapoingia Mama White sasa.
Marko sura ya pili,
Yesu kaanzisha, hapo ndipo anapoingia. Isome.
Marko 2:27 anasema akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
Naam. Naam. Sabato ilifanyika kwa ajili ya nani?
kwa ajili ya mwanadamu.
Mama White mwanadamu au sio mwanadamu?
Ni mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Endelea. Maliza.
Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
Basi. Naam. Sabato. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vikao vya dharura vimeanza. Nashukuru Mazingi alinielewa alipomaliza kaokota makaratasi yake. Sasa utakuja nayo hapa. Uokote, usituachie kazi hapa. Sasa baadaye Mbogo ananifurahisha, anasema eti Sabato kwa wana wa Israeli, Sabato, alafu akanadi akasema kila aliye mwana wa Israeli anyoshe mkono. Wakristo wakanyosha, wakasema wa uhamiaji mje kutazama pasipoti zao, mje kutazama. Hajaelewa. Sasa msomaji, tuulize Qur'an.
Naam. Aha.
Nitaenda katika fafanuzi moja kwa moja.
Naam.
Hii ni sura ya pili aya 64. Sasa nenda katika fafanuzi, inasemaje?
Aha, fafanuzi inasema mtu
Na rudia tena, mtu
au watu wowote
au watu wowote
wacha Mungu wanaitwa Israeli.
wacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mcha Mungu anaitwa nani?
Israeli.
Naomba kila mcha Mungu anyoshe mkono. Hao ndio Waisraeli wacha Mungu.
Kwa wengine sio watu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine si wacha Mungu. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Hawa siku wakiingia katika ucha Mungu hawa wakapanda daraja ya ucha Mungu wanaitwa Waisraeli. Lakini kwa sababu sasa hivi sio wacha Mungu, ndio maana wakunyosha mikono na wanajua sio nani, sio Waisraeli. Sasa baadaye akataka kujua habari ya Sabato. Akataka kujua.
Akauliza Jumamosi, Jumamosi imetoka wapi? Wakati walimu walishawambia, walisema Qur'ani inasemaje kwanza? Msomaji, Qur'an tafsiri ya Baruani 16:124 inasemaje?
Naam. Aha. Sura ya 19 124 inasema wala sio kuitunza.
Nenda katika aya.
Amini, aya inasema hakika siku ya Sabato, hakika siku ya Sabato,
Naam, rudia tena. Hii ni Qur'an, sio Biblia. Rudia tena,
hakika siku ya Sabato Jumamosi.
maliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'an, Jumamosi siku ya Sabato ni ipi?
Naam. Jumamosi.
Sikiliza Waislamu wanaambiwaje? Fafanuzi.
Fafanuzi inasema wala sio kuitunza siku ya Ijumaa,
Naam, Qur'an inawaambia Waislamu, rudia tena.
wala sio kuitunza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi.
Naam, maliza. Sasa nikuulizeni, hivi nyie hamsomaji?
Huwa wanafumba macho.
Wanatafuta katika simu, kwenye simu hiyo haipo tulioisoma. Mbogo, acha simu chini hiyo. Kwa hiyo moja kwa moja vitabu vyao bado vinathibitisha ni Jumamosi.
Naam.
Kama Mama White ameingia aliposema Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, na yule ni mama mcha Mungu, ni Mwisraeli kiroho, akafanyaje? Akaendeleza kama ilivyo katika Uislamu. Wapo akina Mama Aisha wakezi Mtume waliweza kuhifadhi mabombo ya Qur'ani na kadhalika. Wapo akina Bi Khadija wametumia mali zao kueneza dini, lakini sio waanzilishi. Na ndivyo ilivyo kwa Mama White, ametumia muda wake mwingi kueneza, lakini sio kuanzisha. Ameanzisha Yesu, anaitimiliza nani? Yesu.
Yesu.
La msingi, Qur'ani inasemaje? Hii Ijumaa imetoka kwa Mungu au ni hila za wanadamu? Msomaji, nenda katika Fafanuzi 4:154 moja kwa moja, aya zishasomwa hapa.
Naam. Na mfafanuzi 154
Naam, bado tatu isome.
anasema, na baada ya kutua katika miji na vijiji vya Sham, waliadhimishwa waitunze Jumamosi na kwa kuifanya kuwa ni siku ya ibada tu,
Sawa. Naam, siku ya ibada tu.
wakatiatia ila zao mpaka ikawa siku ya kazi.
Naam, umeona? Kumbe ukiona mtu anaabudu Ijumaa au Jumapili ni hila za wanadamu, si utaratibu wa Mungu. Sasa waliotoa hila kina nani? Napo kitabu cha hadithi kinazungumza waliotia hila kina nani. Kuna hadithi nitasoma kwa haraka ambayo inasema hivi, hadithi hii japo na dakika tatu, anasema qala, amesema, hii ni hadithi imepokewa na mtu anaitwa Muhammad ibn Israil. Anasema kabla yuqadimu Rasulullah ila Madina, kabla Mtume Muhammad ajahamia Madina, watu walikuwa wanakusanyika. Waqala, wakasema, akasema an anzala aljamaa faqalat answari, wakasema wasaidizi, inna liyahudia, hakika Wayahudi ajma'u yawm sabti, wanakusanyika ibada siku ya Jumamosi.
Yes. Naam.
Wakadhalika Naswaria, halikadhalika na Wakristo wanasema wa nahnu jami'u yawm aljumaa, nasi ndio tukachagua siku ya Ijumaa kuwa ya ibada kabla haijateremka aya. Kwa hiyo moja kwa moja Ijumaa ikapendekeza mosque board, board ya msikiti wamekaa wakapitisha nini?
Ijumaa.
Ijumaa. Lakini Sabato imetajwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado ngapi? Moja. Ntanukuu Qur'an 265 inasema waliovunja Sabato walifananishwa na nani? Na nyani. Kwa hiyo kumbe ibada Sabato, akitokea mtu yoyote akavunja, anafananishwa na nani? Naomba niulize, wanaotunza Sabato mikono juu, tushushe. Wanaoacha kusali Sabato mikono juu.
Washajua.
Tushajua hapa nyani nani, binadamu nani. Mimi nimemaliza kesi yangu.
Naam, shukran sana Mwalimu Omari. Mada za Wakristo zimenyoka kabisa, hamna rongorongo yani mambo yamenyoka kabisa, unakuwa unaelewa tu vizuri. Yani hapa jamani, hapa ni uchaguzi. Ukitunza Sabato wewe utajijua utakuwa upande gani, ila ukivunja Sabato utajua utafananishwa na kitu gani. Hapa ni watu tu sisi tu tunaamua yani. Kwa hiyo mwenyekiti, naomba nikukaribishe ili umuinue mwalimu wa Kiislamu achague upande wa kusimama. Sawa.
Islam takbir. Naam, namuinua ala habibi Profesa Didi Mazinge. Hii inaitwa transformer. Ngoja usikie kitakachoshuka hapo. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hivi nyewe mmewaelewa hawa? Wa mwisho anayesema anayeshindwa kutunza Sabato anageuzwa nyani. Wewe hujamuelewa huyu. Maana yake wale wote wa Sabato walishakuwa nyani. Sasa wewe unashindwa kumuelewa huyu. Wa Sabato wenzenu walishakuwa nyani. Yaani maana yake wa Sabato hawapo. Hata Kiswahili hamjui hiyo. Kwanza nusu dakika tumemalizana hapo. Huyu bwana akaja akamkubali Magdalene Helen White. Katika wanafunzi 12 wa Yesu, Yesu alikuwa hana mwanamke. 12 Mathayo, Magdalena haingii hapa. Hiyo na confirm tu. Kwa juu kwa juu. Yesu hajawahi kuwa na mwanafunzi mwanamke. Kwa sababu Walawi inasema mwanamke akitokwa na damu ni haramu kuingia mahali patakatifu. Nimemaliza hiyo. Ya pili, kidume kikasema hapa Ijumaa imepangwa. Wakristo wote ulimwenguni, Wasabato, Waanglikana, Walokole, Waroma wana siku moja inaitwa Ijumaa Kuu. Anayebisha aje hapa, naweka maiki dakika moja. Wakristo wote mmeacha Jumamosi mkaweka Ijumaa Kuu. Mlisahau. Kijana mmoja akaja hapa akatoa msahafu wa baruani. Katoa msahafu wa baruani hapa. Huyu mbona nakusikilieni? Unajua huwa mimi nikikaa nikisema huwa najiuliza hivi hawa Sabato kumbe wanamfuata Muhammadi au vipi? Maana nashindwa kuelewa. Wanatoa hadithi za Muhammadi. Tumevua viatu, tunavaa viatu Muhammadi. Sabato Muhammadi. Sasa simuwe Waislamu nyie. Jamaa vipi hawa? Na hapa aliusaidia upelelezi huu 62:9. Mungu anasema ikiadhiniwa swala ya Ijumaa, nendeni mkamtaje Mungu. Toka dunia imeumbwa mpaka inakwisha, Biblia haijataja Sabato siku ya Jumamosi. Na ninachukua ahadi, nitakuja kuuliza swali, nachukua ahadi, ikipatikana aya kwenye Biblia inasema Sabato ni siku ya Jumamosi, wallahi wa billahi wa talahi, Mungu afute amali zangu na hawa Waislamu wote, wallahi leo wanakuwa wa Sabato hapa. Biblia iseme Sabato ni Jumamosi. Mmepiga haleluya. Biblia iseme. Mimi naweza kuwapa, nafikiri mimi naweza kuwapa na uhakika. Kijana akasema, akatoa Waibrania 12:1, tumtizame Yesu mwenye kuanzisha imani. Yesu ndio kaanzisha Sabato. Si alitoa haya Sabato imeanziwa kwa Musa? Hajatoa huyu. Sasa Yesu kaanzia imani gani? Yesu hajaanzisha imani yoyote. Hajaanzisha. Hajaanzisha.
Aliyoanzisha imani na kusisitiza ni Magdalene Helen White. Namuhurumia huyu Philbert Mwanga, huyu aliyetoa somo. Yuko wapi? Philbert Mwanga anasema nayo aya zaidi ya 300 zinasema Sabato ni Jumamosi. Subutu. Kama we kidume, si umetuonyesha gari? Sisi hatupapariki magari. Ukisoma Yohana 3:3 mpaka 6, Yesu alikwenda Yerusalemu na punda. Ungetuambia nina punda nitawapa, ndio tungeshtuka.
No.
Nataka nimalizane mimi. Wanasema siku ya kufanya ibada ni siku ya Sabato, 13:14. Alafu mimi nasimama hapa. Biblia Luka, nataka kumaliza. Wewe 4:44 Luka.
Sasa
Unafikiri nasahau mimi? Allah amenikumbusha. Allah anatisha. Kasema ustadhi usiache hiyo.
4:44 Luka.
Inasema basi
Basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya.
ya Galilaya. Soma nyuma ya Biblia nini maana ya sinagogi?
Sinagogi manake ni msikiti wa Wayahudi.
Ehe. Haya, nyinyi wa Sabato mnaingia wapi? Tunamalizana tu taratibu.
Siku ya Sabato.
Ngoja kwanza, huu ni msikiti?
Kanisa.
Nyie msinitolee macho. Huu ni msikiti?
Kanisa.
Haya, wapi na wapi? Mwenzenu anaingia msikitini, nyinyi kanisani. Makafiri wakubwa nyie. Kijana akasema, oh, huyu Mbogo tunaona tuko kwenye msingi lakini anakeuka. Si kwani jamani, hivi Mbogo alikuwa anasema maneno yake kichwani hapa? Si alikuwa anatoa hiki hapa kitabu cha Cheche ya Uasi hiki hapa. Kinasema mmeanzishiwa dhehebu na Magdalena. Sasa mnachokataa kitu gani? Ukiona mbaya si uhame. Hama. Alafu sasa hivi Magdalena mwenyewe kawa mzee. Tena historia yake alikuwa anakimbia mashindano ya farasi, alivyoanguka akavunjika pua, ndio akaanzisha Sabato. Hiyo ameikata hii. 1094 huyu aliiminya huyu. Huyu yule nani yule? 1094 akaiminya hapa, akatamba hapa, akasema mtuulize sisi tuliosoma vitabu kabla yenu. Nyi wa Sabato mnaenda kusoma vitabu mkatufundisha sisi. Allah anasemaje katika Qur'ani? Na huyu anayekuja kukiponda hapa hadithi na aya za Mwenyezi Mungu, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Sisi ndio tunaihifadhi aya na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. 1094
Na mnasema, na kama unaoshaka juu ya haya tuliyokuteremshia, basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako, Mayahudi na Manasara, wale waliosilimu.
inasemaje? Ndio. Kina nani? Na nani? Waliofanyeje? Tuwaulize waliosilimu, wewe umesilimu? Alafu kabla ya hapo akaja kidume mmoja hapa, anaambiwa hebu ongoza swala tuombee dua, akafumba macho. Kaja hapa, baba, tunakuomba mkutano huu. Biblia, mtu anayefumba macho inakuwaje? 6:30 Methali.
Afumbaye macho, afumbaye macho,
Rudia tena. Rudia tena.
afumbaye macho, kusudi lake kuwaza yaliyopotoka.
Ni nini? Bas, ulikuwa unawaza nyumbani, wife huko sijui nini. Hapo ulikuwa uombi dua, ulikuwa unapoteza muda. Nataka ni conclude. Katika Biblia zote duniani, King James Version, Revised Standard Version, Union Version, Imprimatur, Jerusalem Bible, International Bible. Katika Biblia saba nilizozisema, hakuna Biblia hata moja iliyosema Sabato ni siku ya Jumamosi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.